Milele na Mwenyezi Mungu. وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Na mwenye kumuua Muislamu kwa kukusudia, basi malipo yake ni Jahannam, humo atakaa milele, na Mwenyezi Mungu amemghadhibikia na amemlani na amemwandalia adhabu kubwa. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. Enyi mlioamini, mtakaposafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi msifanye jambo ila kwa ithibati, wala msimwambie yule anayekutoleeni salamu ya kwamba wewe si Muislamu mkamuua. Mnataka mafao ya dunia hii, hali ya kuwa kwa Mwenyezi Mungu kuna ghanima nyingi kabisa. Bali hivi ndivyo mlivyokuwa zamani, Mwenyezi Mungu akawafanyia ihsani, mkajua Uislamu mkasilimu. Basi chungueni sawasawa, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za yote mnayoyatenda. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. Hawawi sawa Waislamu wanaokaa wasende vitani isipokuwa wenye dharura.
عسى.
Hawawi sawa na wale wapiganao katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zao na kwa nafsi zao. Mwenyezi Mungu amewafadhilisha katika cheo wale wapiganao katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zao na kwa nafsi zao kuliko wale wanaokaa wasende kupigana. Ingawa Mwenyezi Mungu amewaahidi wote kupata wema, lakini Mwenyezi Mungu amewafadhilisha wale wapiganao kuliko wanaokaa kwa ujira mkubwa. Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahmah wa kana Allahu ghafuran rahima. Watapata vyeo vikubwa vitokavyo kwake Mwenyezi Mungu na msamaha na rehema, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardu Allahi wasi'atan fatuhajiru fiha فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. Wale ambao malaika wamewafisha hali wamedhulumu nafsi zao kwa kutohama, malaika watawaambia, mlikuwa katika hali gani katika jambo la dini yenu? Watasema, tulikuwa madhaifu katika ardhi hiyo, kwa hivyo hatukuweza kufanya ibada yetu. Malaika watasema, ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa na wasaa na nyinyi kuhamia humo? Basi hao makazi yao ni Jahannam, nayo ni marejeo mabaya kabisa. Illa almustad'afina min ar-rijali wan-nisa'i wal-wildani la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila, isipokuwa wale waliokuwa madhaifu kweli katika wanaume na wanawake na watoto wasio na uweza wa hila yoyote, wala hawawezi kuongoza njia kwenda Madina.
Faulaika asa Allahu an ya'fuwa anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Basi hao huenda Mwenyezi Mungu akawasamehe. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kughufiria. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. Na mwenye kuhama kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu atapata mahali pengi ardhini humu pa kukimbilia, na atapata wasaa. Na anayetoka katika nyumba yake ili kuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha akamfika mauti njiani, basi umehakikika ujira wake juu ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنَّ الْكَافِرِينَ كَانُوا لَكُمْ عَدُوًّا مُبِينًا. Na mnaposafiri katika ardhi, si vibaya kwenu kama mkifupisha swala, iwapo mnaogopa ya kwamba wale waliokufuru watawataabisha. Bila shaka makafiri ni maadui zenu dhahiri. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ فَإِذَا سَجَدُوا فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى لَمْ يُصَلُّوا فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِنْ كَانَ بِكُمْ أَذًى مِنْ مَطَرٍ أَوْ كُنْتُمْ مَرْضَى أَنْ تَضَعُوا أَسْلِحَتَكُمْ وَخُذُوا حِذْرَكُمْ إِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا. Na unapokuwa pamoja nao Waislamu katika vita ukawasalisha, basi kundi moja miongoni mwao wasimame pamoja nawe wanaswali na washike silaha zao, na watakapomaliza sijida zao basi na wende nyuma yenu kwa kulinda. Na lije kundi jingine ambalo halijaswali liswali pamoja nawe, nao washike hadhari yao na silaha zao humo ndani ya swala. Maana wale waliokufuru wanataka mghafilike na silaha zenu na vitu vyenu, ili wawavamie mvamio wa mara moja. Wala si vibaya kwenu ikiwa mnaona udhia kwa sababu ya mvua au mnao ugonjwa kuondoa silaha zenu, na mshike hadhari yenu. Hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia makafiri adhabu itakayowadhalilisha. فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا. Mnapokwisha kuswali kuweni mnamkumbuka Mwenyezi Mungu vile vile msimamapo na mkaapo na mlalapo bavu, na mtakapopata amani mkawa katika salama, hapana vita, basi isimamisheni swala kama dasturi. Kwa hakika swala kwa Waislamu ni faradhi iliyowekewa nyakati maalum. Wala tahinu fi ibtighai alqawm In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna.